Tumeweka proposal yetu kwa mwajiri wetu Teacher Service Commission, na tumesema katika hiyo cycle kulingana na uchumi wa Kenya ilivoko sasa, tunaona kuwa walimu wakipata nyongeza katika mishahara yao ya 60% itakuwa mzuri. Sawa sawa. Asilimia ngapi? 60. Hiyo ndio tunaitisha kutoka kwa mwajiri. Tunajua hiyo proposal imeenda kwa Salaries and Remuneration Commission, na tunaambia hiyo commission wafanye hala hala ili inapofika June mwisho tuwe tumekamilisha hiyo mambo ya CBA. Katika allowances zote tuna house allowance, commuter allowance, medical allowance, zile allowance zinaenda extraneous allowance ambazo ziko katika salaries ya mwalimu. Tunasema hizo allowance zote ziongezwe at 30% ili mwalimu aweze kujikimu kimaisha. Hata hardship ambaye chairman amesema hapa serikali inajaribu kukatiza sehemu zingine, tunasema waguze hardship allowance, wataona walimu wakijitokeza kutetea wenzao ambao wanaenjoy hardship allowance, wasiguze hiyo pesa. Kwa hivyo hiyo yote tunaweka pale, tunasema 60% salary increment, 30% kwa allowances zote ambazo walimu wanastahili kupata. Capitation, kuna shule ambazo zilipata shilingi 87 capitation ya free primary education. Kuna wale walipata 4,000. Wewe ukiwa head teacher ukipata hiyo pesa unaweza kuendeleza masomo kwa shule kweli? Tunaambia serikali wacheni mchezo na watoto wetu nchini Kenya, wapewe pesa ili masomo iendelee. Ile tunajua first term inastahili kuwa 50% ambayo haikufika hata last year. Second term inastahili kuwa 30% na third term inastahili kuwa 20%. Hiyo pesa serikali lazima ihakikishe imetolewa kwa viwango ambavyo vinastahili. Kama ni NEMIS ambayo wanatumia, ambayo inafanya shule inapata pesa ambazo hazitoshi, sasa wameenda kwa KEMIS, KEMIS inaanza kazi Julai. Wahakikishe upungufu wa shule zote pesa imepatikana na masomo inaendelea vilivyo. Na hata pesa katika bajeti, my chairman ameongea hapa, amesema mambo ya bajeti, akasema pesa ya walimu iwekwe na pesa ya masomo. Tunasema hata pesa ya mitihani ya assessment ambayo haikuwa imewekwa wakati ule, wahakikishe wameweka pesa kwa National Examination Council.
Ya kwamba iko mambo katika nchi hii yetu ambayo yanahusu walimu. Hivi sasa tunajua wabunge wanafanya hii budget. Hii budget hii. Tunataka kusema kwa sababu tunazika mwenzetu, wabunge waweke pesa ya kutosha ili mahali ambapo tunaenda huko mbele tusiwe tunaambiwa pesa inakuja shule kidogo kidogo. Tunataka ikuje ile ya kutosha, wanafunzi wetu, walimu wetu na stakeholders wote wapate kuwa na amani wakati pesa imekuja shule. Kuna ile wanaita capitation, hakuna, inakuja kidogo kidogo, badala ya kuja 50, 30 na 20%, muhula wa kwanza, muhula wa pili, muhula wa tatu, inakuja kama tone ya maji. Pili, huko Kenya kote tunasikia kuna mambo ya insecurity inakuza mpaka walimu. Kwanza huko Rift Valley mahali ninatoka, tunataka kuambia serikali hiyo mambo waangalie. Hata wameweka siku hizi mtu ambaye anaitwa Murkomen ambaye anasimamia, na mlisikia kuna father ambaye aliuawa juzi. Sasa hiyo ni namna gani? Na anatoka huko, walimu hata shule saa hii imekwama. Na hardship allowance hiyo ni kitu ambayo walimu walipigania.